Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi mbinguni, ambaye unayetupenda kwa upendo ulio mkuu. Tunapoingia katika maandiko matakatifu, tunaomba ya kwamba Yesu kazidi kutufunulia kuhusu jinsi wewe ulivyo katika maandiko, ni kwa nini ulipokuja na ni kwa nini sisi tupo na ni kwa nini Yesu tunaenda kuishi katika umilele huo. Asante Yesu kwa sababu umefanya hivyo, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amina kubwa, pigia Yesu makofi mazuri. Sema nyuma yangu ya kwamba I am born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation. Unaweza chukua mahali pako pa kuketi. Jumapili kadha zimeisha, tumekuwa tukijifundisha kuhusu maandiko matakatifu na tumekuwa haswa tukiangalia kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya leo ikiwa ni Jumapili ya mwezi huu wa Februari, mwezi huu wa Februari unapoanza katika mwaka wa 2020, ningependa kukupatia ya kwamba Yesu anazidi kufanya makuu katika ndani ya mioyo yetu. Ningependa tu turudi nyuma kitabu cha Efeso 3 mstari wa kwanza. Hapo ndipo tulianzia tulipoanza conference hii ya siku tatu za kuweza kujua ufunuo wa neema. Kwa hivyo siku hizi tatu, leo ikiwa ni siku ya mwisho, kitabu cha Efeso 3 mstari wake ni wa kwanza. Hebu msomaji unisomee kama umefika pale.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo
mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo
kwa ajili yenu nyinyi mataifa.
kwa ajili yenu nyinyi mataifa. Aha.
Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu.
Ikiwa mmesikia habari. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba mimi ni mfungwa, lakini ni mfungwa aliye huru. Kwa nini? Mimi ni mfungwa, lakini ni mfungwa ambaye ni wakili. Wewe ushawahi ona mfungwa ambaye ni wakili? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba mimi ni mfungwa, lakini mimi ni wakili. Ni ndani ya Kristo peke yake unaweza kupata mfungwa ambaye ni wakili. Haleluya. Paulo anasema ya kwamba mimi ni mfungwa kwa ajili yenu. Kama mimi mnaniona ya kwamba ni mfungwa kama vile nilivyo najitambua, lakini ni mfungwa kwa ajili yenu ninyi mataifa. Hebu rudia hapo mstari wa kwanza.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu
mimi ni mfungwa wake Kristo. So unapomwamini Kristo, unapowekwa huru kutoka kwenye dhambi, unaingia katika ufungwa ambao unafungwa na Kristo. Hebu nione wafungwa wa Kristo hapa. Wakati ambapo umefungwa na Kristo, kufungwa kwa Kristo kuna faida. Kwa nini? Hebu songa mbele. Aha.
kwa ajili yenu nyinyi mataifa.
Aha.
Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu.
Aha. Ya kwamba mimi ni mfungwa ndio, lakini mimi ni wakili. Lakini mimi si wakili wa kutumikia dhambi, mimi ni wakili wa neema. So unapoingia katika umilele wa Kristo, unakuja kugundua ya kwamba ulipoingia ndani ya Kristo, wewe umefungwa ndio, lakini wewe umefanywa kuwa wakili ndani ya Kristo. Nilipokuwa siku moja, nilikuwa nimeenda kotini, niliona mtu mmoja alikuwa amesomewa mashtaka. Na yule mtu aliposomewa mashtaka akakubali ya kwamba mashtaka ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi hukataa, alikubali, mimi nilifanya hivyo. Na alipokubali akafanya nini? Akafungwa. Alipofungwa akapelekwa kwa jela atumikie nini? Kifungo. Siku ingine nikaenda nikapata mtu mwingine ameshtakiwa.
Lakini hii laodi ilikuwa ya kwamba huyu mtu ameshtakiwa, lakini sasa yeye amekataa na ametafuta uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Ametafuta nani? Wakili. Wakili ni wa kumsimamia, ijapokuwa koti inajua hakufanya, lakini wakili wake lazima mueleze ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mueleze nini? Ukweli. So kazi ya wakili ni kujua ukweli wa yule ambaye anayefanya nini, unayemsimamia, ili unapoenda mbele ya judge utakuwa unasimamia huyo mfungwa wako. Hebu sikiza ufunuo. Wakati ulipofanyika mwana wa Mungu, ulifanyika mfungwa na ukafanyika wakili ili ujue ukweli ulioko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wakili lakini mfungwa, ili uihubiri neema ya Kristo kwa wanadamu. Na ndio maana yake ni katika Kristo peke yake unaweza pata mtu mfungwa na tena ni nini? Ni wakili. Sema mimi ni mfungwa lakini wakili. Wakati wakili anasimamia mtu, yule mtu ambaye anakuja kumtafuta wakili lazima mueleze ukweli, lazima mwambie kwamba mimi niliiba. Ni kweli mimi niliibia watu bwana, lakini niko na bilioni 1 hapo niliiba, lakini sasa itabidi tusaidiane. Lazima mueleze nini? Ukweli. So wewe unapofanyika wakili wa Kristo, hii inamaanisha kwamba Kristo hajakuficha kuhusu kile alichokifanya msalabani. Anataka wewe ujue kile alichokifanya msalabani ili wewe uwe wakili wake kutumikia watu, kupelekea watu injili. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ni wakili, na hivyo Yesu amekupatia ukweli wake, na tukaangalia tukaona ukweli sio statement, ukweli sio maneno, ukweli ni mtu. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 na wa 7. Soma.
Jesus said unto him,
Naye Yesu akamwambia, mimi ndiyo njia, mimi ndiyo ukweli, mimi ndiyo uzima.
I am the way, the truth, and the life. No man come unto the
Hakuna mtu ajaye kwa Baba yangu lakini kwa njia yangu.
but by me.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ya kwamba Yesu ndiye ukweli. So tunapozungumzia kuhusu ukweli, ukweli sio maneno ya wanadamu, ukweli sio maneno vile watu wanasema. Ukweli ni kuhusu mtu, na huyu mtu ndiye anaitwa Kristo ambaye amebeba neema.
Amen.
Unajua watu hawaendi kanisani kujua, wanaenda kanisani kutibiwa. Nitarudia. Watu wengi hawaendi kanisani kujua, wanaenda kutibiwa. Kama uko na shida ya magoti, unakuja kanisani kutibiwa. Kama uko na shida ya kifedha, unakuja kanisani, pastor atamke neno upate financial breakthrough. Kama uko na shida ya hujawahi pata mtoto, unakuja mchungaji atamke kitu, tumbo lifunguliwe. Haujakuja kanisani ili ujue kitu, umekuja kutafuta kitu, na hiyo ndiyo shida tunayo kanisani. Unapokuja katika ndani ya nyumba ambayo tumekuja kukutana hapa, tumekuja hapa ili tujulishwe kuhusu wakili, ili tufaulu kuwa wasimamizi wa Kristo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajaelewa kuhusu yule ambaye anayemsimamia hawezi kumsimamia. Yule ambaye ameshukiwa hawezi kumsimamia kama hajakueleza ukweli. Hivyo basi, ili wakili awe amefaulu kukusimamia, ni lazima ujue ukweli wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake Paulo anasema, mimi nimejitambua ya kwamba mimi ni nini? Ni wakili na mimi ni mfungwa wa neema, ili nikawajulishe watu wa mataifa kuhusu neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na hiyo Waefeso 3. Tuko mstari wa ngapi?
Aha, soma.
Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kwa kufunuliwa.
Kwa kufanya nini? Aha, kwa kufunuliwa nalijulishwa. Ufunuo hauji kwa njia ya maombi. Ufunuo unakuja kwa njia ya ufunuo wakati unaposoma. Sema amen. Anasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa. So ili kujua injili ya neema unahitaji ufunuo, hauhitaji kichwa, unahitaji ufunuo. Hauwezi kwenda kusomea theology kufundishwa mambo ya ufunuo. Ni lazima Roho mwenyewe akufunulie. Ni watu wangapi ambao wamesoma theolojia lakini bado wana shida kuelewa siri ya msalaba? Maandiko yanasema ya kwamba ile ni nini? Ni siri iliyokuwa imefichwa. Ama anasemaje? Hebu rudia.
Ya kwamba
Aha, hebu rudia kuanzia mstari wa 3 hapo mwanzo. 3:3. Aha.
ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo,
Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo
kama nilivyotangulia kuandika
kama nilivyotangulia kuandika. Endelea.
kwa maneno machache.
Kwa maneno machache. Paulo aliandika kuhusu siri ya neema kwa maneno machache, lakini ni ufunuo ulio na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunuo ulio na nini? Na utajiri. Hebu sikiza vile anasema. Endelea msomaji.
Kwa hayo muyasomapo,
Kwa hayo muyasomapo. Number 2, number 1 tumeona ya kwamba wewe ni nani? Tulijiuliza swali ukajiuliza wewe ni nani? Number 1, wewe ni mfungwa, wewe ni wakili wa neema. Number 2, ya kwamba ni neema ambayo ni asili iliyokuwa imefichwa, na sasa ni lazima uwe msomaji. Halo.
amen,
Inasema, hebu rudia hiyo ya kwamba
muyasomapo,
no muombapo.
Uyasomapo.
Eh? Mimi naona Biblia kama inasema muombapo.
muyasomapo,
Uyasomapo.
Eh?
muyasomapo, somapo, usome,
Muya? Kwa hivyo ni lazima ufanye nini? Ufunuo wa neema haukuji kwa njia ya maombi. Ufunuo wa neema unakuja kwa njia ya kusoma. Haleluya, watoto wa Mungu. Ninajua tunapenda maombi. Hata wakati zige zimeingia nimesikia wachungaji wakisema tuombe. Ni vizuri kuomba. Lakini ufunuo hauji kwa njia ya maombi. Ni lazima uwe msomaji. Ndio maana yake Yesu akamwambia watoto wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa inapatikana kwa njia ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Muyasomapo, ili muyasomapo msomaji, ili muyasomapo
mtaweza
mtaweza kutabua.
kuutambua ufahamu wangu,
Goja, muyasomapo mutapata uwezo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. So wakati unaposoma ndio unapata nini? Uwezo wa kutabua. Haupati ufahamu mwingine wa neema kwa njia nyingine. Hakuna shortcut, ni lazima uwe msomaji. Ndio Yesu akasema ya kwamba mimi ninakuja kwa njia ya vitabu. I come with volume of books. Nimeandikwa kitabu cha Ibrania. Injili imeandikwa kuhusu mimi, volume of books zimeandikwa kuhusu mimi. Kwa hivyo kumjua Kristo ni lazima usome maandiko. Kujua Kristo hakukuji kwa njia ya kutolewa pepo bwana. Kujua Kristo hakukuji kwa njia ya kutabiriwa. Kujua Kristo hakukuji kwa njia nyingine badala. Kujua Kristo na neema yake ni lazima uwe msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe msomaji. Endelea msomaji.
mtaweza kuutambua ufahamu wangu
Katika kusoma mtaweza kutabua ufahamu wangu
katika siri yake Kristo.
katika siri yake Kristo.
Kristo.
Mtatabua hiyo siri kwa njia ya kufanya nini? Kwa njia ya kufanya nini? Sio maombi, sio kufunga na kukula. Unajifanya unaweza, kwa hivyo unaweza kosa kufunga Na ukakosa kuomba, lakini ukasoma na ukapata ufunuo. Haleluya. Je, ninasema mtu asifunge na asile na asiombe? Hapana. Na kufundisha njia badala ya kuelewa kuhusu siri za Mungu. Hebu tusikie kuhusu siri hiyo ni gani? Kitabu cha Wakolosai 1:26 27. Usifunge hapo, hiyo ni reference tu nakupatia. Kitabu cha Wakolosai 1:26 27. Hebu tusikie kuhusu ufahamu huo ni gani? Hiyo siri ambayo iliyokuwa imefichwa ni gani? Niliwaambia kwamba nyinyi mko mahali pa sawa, wakati wa sawa na mwaka wa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msikie mko sawa. Kitabu cha Wakolosai 1:26 na 27.
Even the mystery.
Soma kwa Kiswahili.
Siri ile
Siri ile
iliyofichwa tangu
iliyofichwa tangu.
zamani,
So hiyo siri ilifichwa kutoka lini?
Zamani.
Eh?
Zamani.
Kwa hivyo sio siri ambayo tu imefichwa kuanzia jana, ni kuanzia
Zamani.
hiyo siri ni gani? Endelea msomaji.
zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa
Aha. Aha. Goja, hiyo siri ilifichwa kutoka zamani kwa kina nani na nani?
zamani zote na tangu vizazi
Zamani zote na tangu vizazi.
vyote.
Hiyo ina maana ya kwamba Elijah, Musa, Obadiah, Nahum, Mika, Ezekiel, Jeremiah, Musa hawakuelewa kuhusu hii siri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hii siri ilifichwa tangu zamani na kwa vizazi vyote. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe umepewa. Hebu nikwambie kitu, na hii inaweza kukushtua kidogo. Jitayarishe moyo wako kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kitu. Wewe ni mkuu kuliko Elijah.
Amen.
Wewe ni mkuu kuliko Musa.
Amen.
Wewe ni mkubwa kuliko Jeremiah.
Amen.
Kwa sababu hao walifichwa, wewe umefunuliwa kuhusu siri.
Amen.
Kama Elijah aliitisha moto na hakujua hii siri, je wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, nani anaitwa nani? Elijah aliitisha nini?
Alibebwa na gari.
Na si aliitisha moto wa kuchoma zile nini?
Zile madhabahu za Baali.
Zile madhabahu. Kama aliitisha na akabebwa na hakujua siri hii, je wewe? Wewe ni zaidi.
Amen.
Kwa hivyo wewe unapaswa kufanya mambo triple.
Amen.
Na ndio mimi huambia watu ya kwamba sisi hatuko katika biashara ya kuangalia double portion. Biashara ya double portion ilikuwa ya Elijah. Sisi tunaishi katika umilele, tuko na full portion ambayo ni Kristo.
Amen.
We don't have double portion, we have full portion. Everything is double double, that is not your song. Hiyo sio wimbo wako. Hello?
Amen.
Wewe unataka double ama unataka full? Yeah? Ukienda kwa nini wale wanachinja kuku? Inaitangwa aje ile mall upate kuku mzima. Uulizwe na mtu ana pesa mzuri, ninataka nikununulie kuku. Ungependa kuku half, quarter ama full? Ukasema full, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanatuambia kwamba sisi tumejulishwa kuhusu siri hiyo. Hiyo siri hawakujulishwa. Hebu nikwambie kitu. Kitabu cha Petero wa kwanza. Nisaidie na simu yangu my dear. Nisaidie na simu yako. Kitabu cha Petero wa kwanza 1. I think ni aya ya mwisho. Hebu soma aya ya mwisho kabisa. Petero wa kwanza 1. Petero wa kwanza 1. Nataka kukuonyesha kwa nini siri hii ni tamu kuliko hata Jeremiah. Hii siri iko zaidi kuliko watu wale wengine. Hebu sikiza. Kitabu cha Cha Petro wa kwanza 1.
Petro
Soma 10 kwanza.
1:10. Katika habari ya wokovu
Katika habari ya wokovu huo
huo manabii walitafuta
manabii wali.
tafuta tafuta
Manabii wali.
tafuta tafuta
Kwa hivyo Yeremia ali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Ezekieli ali.
Tafuta tafuta.
Elijah ali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walifanya nini?
Walitafuta tafuta.
Kuhusu habari ya nini? Ya wokovu huo. Hebu endelea.
na kuchunguza chunguza,
Hawakutafuta tafuta tu, walifanya nini tena? Wakachunguza chunguza. Alafu
ambao walitabiri habari za neema
ambao walitabiri kuhusu habari za nini?
Neema.
Walitabiri kuhusu habari gani? Endelea.
itakayowafikia ninyi.
Ambayo itawafikia kina nani?
Sisi.
Itawafikia kina nani? Sema haleluya. Unapaswa kusema ameni ambayo hujawahi ona wewe.
Amen.
Ezekieli, Yeremia, Obadia, Nahum, Mika, Ezekiel, wote walitafuta tafuta, kuchunguza chunguza kuhusu habari za wokovu, habari ya neema, lakini wakakosa,
Amen.
ambao ni yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea kusoma hapo.
Wakatafuta ni wakati upi
Wakatafuta ni wakati upi? Walikuwa ni wanafikiria ni wakati wao. Unajua hii ni nzuri. Walikuwa wanafikiria ni wakati wao, lakini walikuwa wanatafuta tafuta ni nini? Wakachunguza chunguza ni nini? Alafu pia wakaangalia ni wakati upi. Endelea.
na wakati wa namna gani
Na ni wakati wa namna gani
ulioonywa na Roho wa Kristo, ulioonywa na
ulioonwa na nini?
Roho wa Kristo,
Kwa hivyo Roho anayeishi ndani yetu anaona.
kuonywa,
Iliyoonywa. Aha, endelea. Ulioonywa na Roho wa Kristo. Kwa hivyo Roho anayeishi ndani yetu anafanya nini? Anaonya. Endelea.
Aliyekuwa ndani yao,
Aliyekuwa ndani yao,
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo.
ambaye alitangulia Aliyoshuhudia mateso. Wakati tunapozungumzia kuhusu siri, tunazungumzia kuhusu mateso ya nani? Kumbuka hatujamaliza kitabu cha Wakolosai 1, tuko katika 26. Na ukumbuke our main verse ni kitabu cha Waefeso 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni vizuri niwakumbushe, msifikirie ya kwamba tumekosa mwelekeo. Bado tunachunguza hiyo aya tuliyosoma kitabu cha Waefeso 3.
Amen.
Haya, endelea msomaji.
Na utukufu utakao kuwako baada ya hayo.
Aha.
Wakafunuliwa ya kuwa,
Wakafunuliwa, unasikia walipewa ufunuo. Wakafunuliwa ya kuwa
si kwa ajili yao wenyewe,
walipokuwa wanachunguza chunguza na kutafuta tafuta, hatimaye walipata ufunuo ya kwamba si yao, si wao, alafu
kwa ajili yao, bali kwa ajili yetu,
bali kwa ajili ya kina nani? Yetu.
bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo,
Aha. Walihudumu katika mambo hayo. So jambo la kwanza tumeangalia kuhusu siri hiyo ya neema, kuhusu siri ya wokovu. Wao hawakuwa haikuwa yao manabii, na ndio maanake hawakuwahi elewa, lakini walipata answer, si yao wenyewe. Endelea msomaji.
ambayo sasa yamehubiriwa kwenu,
Ambayo sasa imefanya nini?
yamehubiriwa kwenu.
Huwa haiombwi, huwa inafanya nini? Inahubiriwa. Kuhusu siri hii lazima uhubiriwe ndio ujue.
Amen.
Sasa kama ninatoa pepo kila siku ya Jumapili na sikupei kuhusu hii siri, utajielewa lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujielewa kunakuja katika kufundishwa neno.
Amen.
Na ndio maana yake niko hapa kwa ajili yako.
Amen.
Endelea msomaji.
Ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni.
Aha. Aha. Aha.
Mambo hayo malaika wanatamani
Oh, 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 oh. Hallelujah.
Amen.
Hata malaika wanatamani kuelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuhusu siri hii nawazungumzia asubuhi ya leo, malaika wao wanaangalia, wanatamani kuelewa.
Amen.
kuyachungulia.
Na wanafanya nini? Wao wanachungulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko ndani, wao wanachungulia. Wewe unataka kuwa malaika ama unataka kuwa mwana?
Mwana.
Kuhusu hii siri, malaika pia hufanya nini? Hebu rudia hiyo haya. Unajua labda watu, unajua ni interrupt kidogo. Hebu isome kwa full portion kama sijasema kitu.
Kuanzia 10.
Hapo kuanzia 10 ukiendelea. Aha.
Kuanzia 10 juu.
12.
12. Aha.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni.
Aha. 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 Ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri Aha.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachukua.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyajua.
Vito
Aha.
13. Umetoka hapo sasa.
Tumetoka katika hiyo. Wanatamani ama wanachungulia?
Wanatamani kuyachungulia.
kuyachungulia,
Hiyo jina nimeikosa. Wanatamani?
kuyachungulia,
Kuyachungulia.
Unajua mimi nasoma Kiingereza hapa na kuyachungulia.
wanatamani kuyachungulia. Kwa hivyo wanatamani, lakini
Bado.
Bado
wanatamani kuchungulia, bado hawajaweza kuchungulia.
hawaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu siri hii ya neema, manabii haikuwa yao. Malaika wanatamani kuchungulia, si yao, ni yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mkuu kuliko malaika.
Amen.
Wewe ni mkuu kuliko malaika. Wewe ni mkubwa kuliko Elijah na Jeremiah. Kwa hivyo tuache hii sarakasi ya kwamba Mungu wa Elijah, Mungu wa Elijah si wako. Mungu wa Elijah, Isaya, sijui na Jakobo si wako. Mungu wako anaitwa Abba Father. Huyo ndiye Mungu wako.
Amen. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Unajua tumekuwa tukidecorate maombi sana. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unisikie.
Wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Huyo si wako sasa. Tulihama huko. Unataka kujua tulihama?
Amen.
Unataka kuelewa tulihama?
Amen.
Usikie hizi huwa tunalia vipi? Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 12. Usikie sisi hatulii na Yakobo, hatulii na Mungu wa Yakobo, hatulii na Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Sisi tunalia Abba Father, kwa sababu sisi ni wana.
Amen. Mm.
Hebu anzia mstari wa 11. Kitabu ni cha 8:11, soma.
Warumi 8:11.
Aha.
Lakini ikiwa roho
Lakini ikiwa roho yake
yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu
ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu kutoka kwenye wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo
anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu
katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa,
iliyo katika hali ya kufa, kwa Roho wake anayekaa ndani
kwa Roho wake anayekaa ndani. So Roho wa Kristo hayuko juu yetu. Roho wa Kristo hayuko juu yetu. Roho wa Kristo hayuko pamoja nasi. Roho wa Kristo yuko ndani yetu. Katika Agano la Kale alikuwa juu yao, alikuwa pamoja nao. Kwetu ako ndani. Sema mimi niko ndani ya Roho. Endelea msomaji.
15.
Aha.
Kwa kuwa Kumpokea tena
Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa uletao hofu,
roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho wa kufanywa wana.
Oh, bali tulipookoka wapendwa, tulipookoka tulibadilishiwa roho, tukaacha kupewa wa Ibrahimu, tukaacha kupewa wa Yakobo, tukaacha kupewa wa Isaka, tukapewa roho wa Baba mwenyewe.
Amen.
Na huyo roho ndiye ako ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huwa anafanya nini?
Ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Ambaye kwa hiyo twalia Aba, Baba. Hivyo ndivyo sisi huwa tunalia. Bwana Yesu asifiwe. How do you cry? Abba. So ukiendelea katika maisha ukiona kuna kitu kina, wacha kuita Mungu wa Yakobo, alikuwa ni wa sheria. Wachana kuitana na Mungu wa Isaka, alikuwa wa sheria. Mungu wetu sasa haitwi Mungu, anaitwa Baba. Mungu ni kama yuko juu, Baba yuko hapa pamoja na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao walikuwa wanaenda mlimani kumtafuta Mungu. Walikuwa wanaenda kumtafuta Mungu milimani. Walikuwa wanaenda wanafunga siku 40 kumtafuta Bwana. Walikuwa wanafunga siku nyingi kumtafuta Bwana. Lakini sisi hatufungi kumtafuta Bwana. Sisi tuko na Bwana katika maisha yetu, amefanya makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho haya ninakufundisha ukafundisha wengine. Sema amen. Tunalia Abba Father. Ninapenda Kiingereza. Inasema for you have not received the spirit of bondage. Mtu yeyote ambaye amepokea roho wa kufungwa, kinini inaita?
Utumwa
Utumwa. Utumwa wa sheria. Hii utumwa sio ile ya Yesu. Hii ni nyingine.
uletayo hofu.
Kwa sababu hii utumwa inaleta nini? Na ile utumwa nyingine inaleta nini? Wakili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Hii utumwa inaleta hofu. So ukienda mahali popote usikie hapo hakuna uhuru. Kuna hofu fulani na ufungo fulani, hapo hakuna roho wa Mungu. Yaani unasikia hofia, kuogopa ogopa, unasikia kana kwamba hauko na freedom, eh? Hapo mahali hakuna roho wa Mungu. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba roho ambayo tumepewa si wa ufungwa. Alafu anasema ya kwamba you have received the spirit of adoption whereby we cry Abba Father. So when you want to pray you cry Abba Father. Thank you Abba Father because I know you love me. Hiyo ndio maombi yako. Sema amen.
Amen.
Hivyo ndivyo unalia. Sio kulilia Mungu, oh Mungu wa Yakobo, Ibrahimu na Isaka, angalia vile baba nimeweza kufinywa. Hapana, wachana na hiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaomba maombi ya ushindi. Wewe sio mtu wa kuja mbele za Bwana. Wewe ni mtu aliye mbele za Bwana. Nitarudia. Wewe haukuji mbele za Bwana, wewe uko mbele za Bwana. Ulipompokea Kristo, yeye anakaa ndani yako, uko mbele za Bwana kila wakati. Sema amen. Ndio niliwauliza siku nyingine ya kwamba yule mtu anasema Baba, tuko mbele zako tumekuja, huwa wametoka wapi baada ya kabla ya hapo? Haleluya.
Amen.
Ndio naona ya kwamba nyimbo nyingi tunaenda mume notice kuna nyimbo tunaenda tukiweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mume notice hivyo? Kama ile ya nini? Tuna wimbo mmoja hapa tumebadilisha. Kwa wapi mwimbaji ametoka ameenda wapi?
Niko.
Ha? Tumebadilisha wimbo gani?
Sisi tunafanana na Yesu.
Wanasema hakuna anayefanana na Yesu, lakini sisi tumefanana. Haleluya. Hakuna wa kufanana na Yesu, mimi ninafanana. Wakiimba hivyo nawaambia mimi nafanana. Haleluya. Kwa sababu maandiko yanasema kama vile yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo. Turudi katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 26 27. Hapo ndipo sasa tutaona kama tunafanana na Kristo. Haleluya. Ni kuhusu siri iliyokuwa imefishwa, siri ya ufunuo wa neema wa Kristo. Haleluya.
Kitabu cha Wakolosai 1:26 tuimalizie sasa mpaka 27. Sasa tunarudi nyuma tukienda hivyo mpaka Waefeso. Aha.
Siri ile iliyofichwa
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na katika vizazi vyote.
tangu zamani zote na tangu vizazi vyote
Hizo ndizo tulikuwa tunaangalia, hizo vizazi ni akina nani? Manabii, malaika, wote walifichwa kuhusu siri gani?
hiyo,
Lakini imefunuliwa kwa akina nani?
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Bali sasa imefunuliwa
watakatifu
kwa watakatifu.
wake.
Haifunuliwi kwa watu wako chini ya sheria. Hii injili ya neema haifunuliwi kila mtu, inafunuliwa watu wanaitwa watakatifu. Je, wewe ni mtakatifu? Je, wewe ni mtakatifu? Hebu nione watakatifu wa Bwana nyumba hii. Hebu nione wale wanaenda kutakaswa. Haleluya. Wakati Mungu alipokuwa anataka kufunua injili yake na siri yake iliyofichwa katika vizazi 42. Kitabu cha Mathayo 1 inasema vizazi 42 zilifichwa siri hiyo, lakini imefunuliwa kwako ambaye ni mtakatifu wa Mungu. Sema mimi, sema mimi ni mtakatifu wa Mungu. Hauhitaji kujibondabonda na poda na nini, kujipaka lipstick na nini ili upendeze mbele za Bwana. Hata wakati umelala umeng'orota bado unapendeza. Sema amen. Hata wakati ambapo unaoga kwa bathroom peke yako, Mungu anakupenda hivyo hivyo. Unajua hii dini ni mbaya. Dini ni mbaya kuliko shetani mwenyewe. Nitarudia, dini ni mbaya kuliko shetani mwenyewe. Kwa sababu dini ndiyo inaambianga watu ya kwamba wakati unapoomba utoe kofia, kwani Mungu hawezi kusikia bila kofia? Haleluya. Sasa unajua Mungu hawezi kukusikia mpaka utoe kofia. Na mimi niliuliza mtu mmoja, ukiwa kwa blanketi ukiomba Mungu hawezi kukusikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukakuzwa katika hizo ya kwamba lazima huwa mtu lazima atoe kofia akiomba. Yaani Mungu anayezuiwa na kofia kusikia mtu, huyo ni Mungu wa aina gani jamani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaabudu Mungu anaweza zuiwa na kofia kukusikia? Huyo Mungu simtaki karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu hata wakati nilipokuwa nimekufa ndani ya dhambi alinipenda hivyo hivyo. Haleluya. Hata wakati nilikuwa sistahili alinipenda hivyo hivyo. Sio lazima ufunike kichwa yako na kitambaa ndio Mungu akusikie. Hata ukinyoa ngoroto kabisa anakupenda hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninagusa hizo areas kwa sababu ninajua ya kwamba kuna dini zikiwa katika kichwa yako. Kuna mtu mmoja nilipokuwa ninahubiri nikiwa katika kanisa nilizokuwa kitambo, tulipokuwa alikuwa anaitwa Shaban Ndege. Sasa siku moja tukihubiri naye kwa crusade, mtu akawa anapita kwa barabara akamkemea, lakini mimi si niliudhika sababu ya vile anamkemea pale mbele, na huyo mtu ndio tumekuja kuhubiria. Imagine huyo mtu tumekuja kumhubiria, yeye anamkemea. Naona wengine hapo wanatembea tembea hapa wakati tunaomba, makosa sana. Ukianguka hapo ugongwe na gari, hautaenda mbinguni. Nilisikia kuumia bwana, kwa sababu tumekuja kumletea habari njema, naye huyu anamkemea. Halo, dini ni mbaya kuliko shetani. Mungu ambaye anayetupenda anatupenda jinsi tulivyo, anatusikia wakati wowote, kwa mahali popote na kwa time yoyote ile. Haleluya. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu ambaye anayewapenda na ninawapenda kwa sababu ninawaita watakatifu. Kwa sababu ninawaita watakatifu, ndio maana yake nimewapenda ili niwafunulie siri hiyo. Hiyo siri ni nini? Alituachia hapo. Hebu endelea na kusoma bila maandiko inasema.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha
ambao Mungu alipenda kuwajulisha.
jinsi ulivyo utajiri wa utukufu,
Oh, haleluya. Yeye alipenda kuwajulisha kuhusu watakatifu. Awewe mtakatifu, Mungu alipenda kukujulisha kuhusu utajiri wake. Wewe unataka kujulishwa kuhusu utajiri wa Uhuru Kenyatta. Mungu ametaka mwenyewe, hakufosiwa na mtu, anataka kukujulisha kuhusu utajiri wake. Hauna haja ya kwenda ukiangalia utajiri mwingine. Haujakuja hapa kupokea gari. Ukitaka gari kafanye kazi. Haleluya. Hatujakuja hapa biashara ya kutafuta gari. Unapaswa kuja kanisani kujua unakuja kusoma neno, sio kutafuta vitu. Haleluya. Najua kanisa nimewaambia kutoka mwanzo zimekuwa clinic. Kwa sababu tabu imekupata katikati ya wiki ndio unakimbia kanisani. Jana nilikuwa ninasoma kwa online kuhusu mwanadada mmoja wa huko Western. Alienda Tanzania, alafu kwa sababu ya sheria za Tanzania akashikwa, akawekwa ndani, Mkenya. Alipowekwa ndani, kumbe kuna dawa huwa anameza. Siku moja alienda akachukua dawa ile ya kumeza ya kujibadilisha ngozi. Ni mwimbaji ambaye anajulikana. Sawa? So alipomeza ile dawa, ile ngozi yake ya nje ikabadilika. So ile ku maintain ile ngozi ni lazima uwe unameza nini? Zile dawa. Naelewa? So alipoenda kuperform Tanzania akashikwa akawekwa korokoroni. Sasa alipowekwa huko hakuna dawa. Na ni lazima afanye nini? Ameze kila siku. Najua ilifanyikaje? Ilibidi mwili wake uanze kugeuka. Ndio watu wakaulizana, kwani mwili unaanza kupata spot za black kwingine, unaanza kaa kama mtu ambaye ana nini? Ndio akaambiwa hapana, apigwe transfer apelekwe kwao Kenya. Akaletwa hapa Kenya. Alipoletwa hapa Kenya, saa hii tunaongea na wewe, amelazwa hospitalini. Amebadilika, anakaa kama si yeye. Kwa sababu sisi tunataka kujibadilisha, tunataka kufanya vile dunia inafanya. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Dunia mahali imefika, sisi ni watoto wa ufalme. Hatuenendi kama vile dunia inavyoenenda. Ndio maanake sisi tunaitwa watoto ambao tunajulishwa kuhusu utajiri. Utajiri wa Kristo si kuhusu mali, si kuhusu vitu vya duniani. Vitu vya duniani kama vile ule dada alivyo saa hii, ametumia pesa yake yote imeisha. Sasa ameingia kuitisha watu misaada kwa sababu ya vitu vidogo. So utajiri wa duniani unaweza kuisha, lakini sisi Mungu amependezwa kutujulisha kuhusu utajiri wake. Ule utajiri ni gani, msomaji?
utajiri wa utukufu
Utajiri wa utukufu wa siri hiyo katika mataifa.
wa siri hii katika mataifa.
Alafu nao hiyo siri ni kuhusu Kristo aliye wapi?
Nao ni Kristo ndani yenu, ndani yenu,
Hapana, ako juu. Kristo ako juu yenu.
Amen.
Ha?
ndani,
Usome Biblia inasema ako juu.
ndani yenu,
Mzee, Biblia yako inasema ako juu.
Ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu.
Ha? Huyo Yesu ako wapi? Kwa hivyo huo utajiri ambao alipenda kutujulisha ni kuhusu nani?
Kristo ndani yenu,
Ambaye ako wapi? Huyo Kristo ako wapi?
ndani yetu.
Mahali popote kuna Kristo kunaweza kuwa na pepo. Mahali popote kuna Kristo kunaweza kuwa na ugonjwa. Mahali popote kuna Kristo kunaweza kuwa na laana za mababu na kubomoa madhabahu. Wewe umepewa utajiri ndani yako, kama vile Yesu alivyo ndivyo wewe ulivyo. Hebu malizia hiyo aya.
Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu,
Aha. Tumaini la
tumaini la utukufu,
kwa hivyo tumaini la utukufu ambaye ndiye Kristo ako ndani yenu, anakaa ndani yako. So kama Kristo aliye tumaini la utukufu anakaa ndani yako, wewe umebeba nini?
utajiri.
Utajiri. Kuhusu utukufu wa nani? So unapotembea ni utukufu wa Mungu unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Rudia hiyo aya.
7. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Aha. Katika wewe ni uko katika mataifa?
Mataifa. Ndio.
Uko katika mataifa?
Nao ni Kristo ndani yenu,
Naye ni Kristo ndani yenu. Aha.
tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake.
Tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri kuhusu habari zake. So mtu yeyote ambaye ameitwa kuhubiri kuhusu Kristo, huyo ndio mhubiri wa kweli. Hatujaitwa kuhubiri vitu vingine. Uponyaji, kutoa pepo, zote zinatolewa na kuondoka wakati tunapomhubiri Kristo. So Jesus is the cure of all those things. Na si yeye mwenyewe alisema, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine mutazidishiwa, sio?
Mtajaziwa baadaye. Mm.
Sasa sisi tunaangalia ya kuzidishiwa, alafu tunasahau nini? Ufalme. Haleluya.
Amen.
Sisi saa hizi hatutafuti ufalme, wao watatafuta, sisi tuko ndani.
Sisi tuko
Haleluya. Sisi tuko.
ndani.
Hebu niwaambie kitu. Kuna tofauti ya Yesu akiwa duniani na Yesu akiwa amepaa. Akiwa duniani alipokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza na watu ambao hawakuwa wanamjua. So ndio maana yake alikuwa anawaambia mumtafute ufalme wa Mungu kwanza. Lakini wakati alipofufuka, sisi ambao tumempata Kristo tumeingia ndani ya kingdom. Hatuendelei kutafuta ufalme tena. Sisi tuko ndani ya nini? Ya ufalme. Hatutazamii kwenda mbinguni, tuko mbinguni tayari.
Amen.
Si mnakumbuka niliwafundisha hizo Jumapili?
Eh.
Ukisikia mtu ambaye tayari anatafuta kwenda mbinguni, na by the way, watu wengi ambao wanaoenda kanisani siku ya leo wameenda ili waende mbinguni. Si wewe una uhakika? Hebu toa mbinguni usikie hiyo kanisa haitakuwa na watu tena. Uambie kwamba hakuna kwenda mbinguni. Hii mambo inaishia, basi wachana na hiyo maneno. Kwa sababu wanaenda ili waende mbinguni. Hawaendi ili wapate kujua Injili na kupata upendo wa Kristo, kumwelewa Kristo na Mungu. Wameenda kwa sababu kuna kitu wanapata.
Amen.
Hebu toa mbinguni. Sikia, mimi leo sisikii kwenda kanisa. Kwa nini? Pastor alisema hatuendi mbinguni. Halo?
Amen.
Na dini ilipojua ya kwamba watu wanapenda kwenda mahali, kwenda mahali. Okoka twende mbinguni. Mimi sikwambii uokoke twende mbinguni. Okoka upokee uzima wa milele.
Amen.
Kwa sababu kumpokea Yesu Kristo ni kupokea uzima wa milele.
Mm.
Hatutazamii kupata uzima wa milele. Hatuendi kupata uzima wa milele. Hatufanyi mambo yote ili tukapata uzima wa milele. Hapana, tunapookoka tumepokea uzima wa milele. Kwa hivyo sisi tunaenenda na kuendelea tukiwa katika ndani ya umilele.
Amen.
Sijui kama mnanielewa?
Amen.
Kitabu cha Efeso 3, tumerudi katika body. Wacha turudi katika mwili wenyewe. Tuko kitabu cha Efeso 3 ngapi? Hizo zote tumefanya zilikuwa references za Waefeso 3.
26.
Hiyo 26 ni Wakolosai 1. Tuko Efeso 3 mstari wa 4 ama 5.
Watano sasa.
3.
Ya?
5.
Aha.
Siri hiyo hawakujulishwa
Siri hiyo hawakujulishwa Aha.
wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi,
Aha. Aha. Endelea. Ya kwamba mataifa ambao ni sisi na Wayahudi ni warithi pamoja na Wayahudi. Aha.
wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi,
Wa urithi mmoja na wa mwili mmoja. Hebu rudia hiyo aya na uirudie vizuri kwa msisitizo. Aha.
ya kwamba mataifa ni warithi pamoja.
Ya kwamba mataifa ni warithi. Andika hii, wewe ni mrithi.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Wewe ni mrithi, alafu
Wa urithi mmoja.
Wa urithi, si urithi mbili. Urithi ni gani?
Mmoja.
Mmoja. Aha.
Na wa mwili mmoja.
Na kwa sababu hiyo tumerithi katika mwili Alafu
mmoja. na washiriki pamoja nasi.
Na washirika pamoja na Andika jina, underline jina pamoja.
nasi.
Kwa hivyo tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Si pamoja Uhuru na Kenyatta, hiyo hatuwezi kuitrust. Tuna trust ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Yeye ametuahidi ya kwamba tuko pamoja.
Pamoja.
Tumerithi na yeye pamoja, tuko pamoja na yeye. Alafu Wa ahadi yake
wa ahadi yake. iliyo katika Kristo Yesu.
Hiyo ahadi iko wapi?
Katika
Kristo Yesu.
Hiyo ahadi iko wapi?
Katika Kristo Yesu.
So unapoingia ndani ya Kristo
kwa njia ya Injili.
Kwa njia ya Injili. So wakati umepokea Kristo, uko ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo, kuna mahali ambapo mmepitwa. Hebu rudia. Ngoja, rudia.
Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi
Washiriki pamoja nasi wa ahadi yake
wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu.
Iliyo hiyo ahadi iko wapi?
Katika Kristo Yesu.
Hiyo ahadi nayo neno hapo ni ile Ibrahimu alipewa. Sawa sawa? Ni ile Ibrahimu alifanya nini? Alipewa. Ndio maana yake kitabu cha Wagalatia inasema kwamba ahadi ilikuwa kwa yule mmoja ambaye ni Kristo. Sawa? So endelea.
Iliyo katika Kristo Yesu.
Iliyo katika Kristo Yesu Kwa njia ya Injili.
kwa njia ya Injili.
So wewe ni
mshiriki, mrithi.
Asante. Mama ninapenda hiyo. Hebu sema tena. Wewe ni
mshiriki na mrithi.
Na wewe ni Sema mimi ni mrithi.
mrithi.
Mimi ni mrithi.
Unajua watu wengi hawajajua kwamba walirithi. Mpaka leo wanang'ang'ana. Wanasema hii vile Yohana alikuja alituambia kwamba we will suffer and fight it by force. Yeah? Hii si by force, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Ile force Yohana alikuwa anazungumzia ilipigwa msalabani, ikachukuliwa na Kristo by force. Kazi yetu ni kupateke na kuwa warithi bila problem. Haleluya. Lakini unachukua ile Yohana alisema ya kwamba sasa tutaichukua by force. Sio hiyo bwana. Hiyo ilikuwa ni kabla ya Yesu hajafa msalabani. Baada ya Yesu kufa msalabani, yeye alipoichukua by force akamkanyaga shetani. Hebu sikiza, kuna vitu cha Yesu alifanya. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 15. Sikiza kitu Yesu alifanya hapa. Ni kwa nini unaitwa mrithi pamoja wa neema? Sawa sawa?
Waefeso 2 15.
mstari wa 15.
Naye akiisha kuondoa ule uadui.
Naye akiisha kuondoa, kufa kwa Yesu msalabani kuliondoa nini?
Uadui.
Endelea.
Kwa mwili wake.
Aliondoa kwa njia gani?
Kwa mwili wake.
Na umesikia Paulo ametuambia sisi ni warithi wa mwili wa nani?
Wa Kristo.
Endelea.
Ndiyo sheria ya amri.
Ndiyo sheria ya amri
zilizo katika maagizo. Ili afanye hao wawili.
Ili afanye hao wawili ambaye ni Myunani na mtu wa mataifa. Sawa? Awafanye hao wawili
kuwa mtu mpya.
Kuwa mtu Kuwa mtu So wewe ni mtu mpya.
mpya. mpya.
Sema mimi ni mtu mpya.
Mimi ni mtu mpya.
Naona hapo chini kuna leta mazuri. Endelea.
Mmoja.
Mmoja
ndani ya nafsi yake.
Tuwe mtu mpya mmoja. Hakuna watu wapya wawili, ni mtu mpya Sema mimi ni mmoja ndani ya Kristo.
mmoja. Akafanya amani.
Akafanya nini?
Amani.
Alafu
akawapatanisha wote wawili.
Akawapatanisha Myahudi na mtu wa mataifa.
Na Mungu katika mwili mmoja.
Alipatanishwa Myahudi na mtu wa mataifa katika mwili wa nani?
Mmoja wa Mungu.
Mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Akavunja.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba.
Kwa njia ya nini?
Ya msalaba.
So msalabani, tunapoingia msalabani, Tunaona Yesu akiongoa uadui uliokuweko kati ya mtu wa mataifa na Myahudi. Mtu wa mataifa, Myahudi, hao wanapookoka wanamwamini Kristo ndio wanaitwa mtu mpya.
Amen.
Hakuna tena mtu wa kale. Na wacha nikwambie, kwa sababu watu wengi wanakosa kupatia wamama kanisani microphone wazungumuze. Ushawahi enda mahali ukapata kuna wamama hawaongeai kanisani? Ushawahi enda ukapata hiyo? Mzee, sijui wewe umetembea. Kuna mahali wamama kazi yao ni kukaa huko nyuma, wangojee wazee waongee huku. Hiyo ilikuwa ni advice ya kanisa la Wakorintho, si kila kanisa. Halo?
Amen.
Sio kila kanisa. Kanisa la Wakorintho lilikuwa na shida. Ilikuwa na nini?
Na shida.
Ili management ya church ikuje katika umoja, ndio wamama wakaambiwa, ndugu zangu, hii mambo mnakuja kung'ang'ana. Hata nani alirudi akaandikia, sijui ni Petero, aliandika akasema ya kwamba hawa wamama watulie kanisani, kwa sababu walikuja wakawa wanakaa kana kwamba wana maonyesho ya nguo, maonyesho ya vipuli, maonyesho ya nini. Ndio akawakemea akawaambia kwamba mtulie na muulize wazee wenu nyumbani. Hiyo haikumaanisha ni kila kanisa. Maandiko yanasema ya kwamba tumeunganishwa tukawa mwili
Mmoja.
Mmoja.
Je, imesema wazee peke yao? Simunijibu kanisa. Je, imesema kanisa ni wazee peke yao? Hebu rudia hiyo aya mama msomaji, rudia.
Akawapatanisha wote wawili
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba,
na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
akisha kuufisha uadui katika ile So wakati ulipoona Yesu msalabani ni uadui uliosulubishwa pale.
Msalaba.
Hakuna mtu. Hebu sikiza, hii mambo ya kubomoa maadui kanisani. Nina kanyanga adui yangu. Hakuna Mkristo ana adui. Kesha kutoka saa 4 mpaka saa 12 ni kuvunja maadui. Huwezi kuvunja adui. Adui ni mmoja, anaitwa nani? Shetani. Alivunjwa wapi?
Msalabani.
Msalabani.
Alivunjwa wapi?
Msalabani.
Hawa wengine wote unaowaona sio maadui, ni vile tu hamujaelewa kuhusu mwili wa Kristo na kuhusu upendo ambao tulioko ndani ya Kristo. Mtu ndio anaona kama mtu ni adui yake. Malizia hiyo aya. Kitabu cha Efeso 2:17.
Akaja akahubiri amani kwenu,
Akakuja akahubiri amani kwenu
ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia,
Kwa sababu kwa yeye Yesu
sote
sisi
Sote tumepata njia.
sote
sio wa Kristo peke yake, sisi
Sisi
sote njia.
tumepata nini? Kwa hivyo hakuna njia ingine.
Amen.
Mungu haendi kukutengenezea njia, ipo, tumepata. Ambia jirani yako, wewe nimepata njia, mimi niko na njia.
Niko na njia.
nimepata njia.
Mimi ninayo njia baba. Sisi zote tumepata njia, hatutazamii kupata njia nyingine. Hii njia ambayo si Kristo sio njia. Yesu ndiye njia peke yake, na zote tumepata. Endelea.
Tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni, wageni,
Tangu sasa nyinyi sio nyinyi sio
Wageni, wageni,
Wageni.
hiyo tulisoma Jumapili, sio?
Amen.
Nyinyi si nini?
Si wageni,
si wageni
Nyinyi ni
wenyeji.
wala wapitaji.
hebu soma tena.
Bali tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji
Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji
pamoja na watakatifu.
pamoja na watakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So mtu wa mataifa hahesabiwi tena kama mgeni, hahesabiwi tena kama mtu ambaye asiyefaa. Wewe umeitwa mwenyeji.
Amen.
Kwa hivyo haupaswi kuimba wimbo usinipite Yesu. Usinipite Mwokozi, Nisikie, anakupita kienda wapi? Anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeitwa nini? Mwenyeji.
Ji.
Je, Yesu aliye ndani yako anaweza kukupita? Si muongee jamani. Si tuhubiri pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliye ndani yako anaweza kukupita?
Hapana,
We.
Si yako ndani.
Uko ndani.
Watu wanaimba nyimbo bila ufunuo. Mzee, umeimba hiyo miaka mingapi?
Miaka mingi sana. Miaka mingi sana.
Miaka mingi.
Yeah.
Mpaka hiyo age umefika.
Na tunasema asitupite.
Asitupite.
Anapozuru wengine. Mimi nami anipitie.
Uwe ndani. Kwa sababu yeye amekuwa mgeni, yeye ni anaitwaje wale wageni ni mpitaji.
Pita.
Anapita akizuru watu. Yesu hakuzuru tena, anakaa ndani.
Amen.
Kama ni mimi wewe ningesema amen, iko na maana.
Amen.
Amen.
Yesu hakupiti tena, yuko ndani. Unajua amen ndio njia nzuri ya kupokea neno.
Amen.
Amen.
Tunakubaliana.
Amen.
Kusema amen sio kusema ya kwamba kuna shida. Au wanatoka toka nje, kuna shida gani? Kiongozi wa sifa. Hiyo tabia si nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe si mpitaji na wewe sio mgeni.
bali ni mwenyeji.
Wewe ni mwenyeji. Sema mimi ni mwenyeji.
Mimi ni mwenyeji.
Mimi ni mwenyeji.
Kuna mahali nataka turudi nyuma kidogo. Hiyo Waefeso 2 nataka turudi nyuma kidogo. Mstari wa 10. Ndio uelewe kwa nini wewe ni mwenyeji.
Maana tu kazi yake
Maana sisi tu kazi yake
tuliumbwa katika Kristo
tuliumbwa wapi? Katika Kristo.
Yesu.
Sasa utaumbwaje katika Kristo alafu Yesu akupite na umeumbwa katika yeye? Unanielewa?
Amen.
It is a confusion in the church. Shida kubwa iliyoko ndani ya kanisa. Mstari wa 11.
Waefeso. Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo
kumbukeni ya kwamba zamani ninyi
kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa na kwa jinsi ya mwili,
mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa,
mnaoitwa wasiotahiriwa
na wale wanaoitwa walio,
na wale wanaoitwa wametahiriwa,
yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile
Kwamba zamani zile
mlikuwa hamna Kristo.
mlikuwa hamna nani?
Kristo.
Watu wa mataifa hawakuwa na Kristo zamani hizo, lakini kwa mwili wa Yesu tunaunganishwa. Amen.
Amen.
Tutulie ndani ya kanisa jamani. Tulie ndani ya kanisa jamani. Mstari, umesoma mstari wa ngapi?
Wa 12.
Aha, endelea.
Mlikuwa hamna Kristo,
Mlikuwa hamna Kristo,
mmefarakana na jamii ya Israeli,
mmefarakana na jamii ya Israeli,
wageni wasio na maagano
wageni wasio na maagano ya ahadi ile.
ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini,
Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu,
Lakini sasa, hebu sikiza hiyo msemo. Anasema lakini
sasa
Sasa
hazungumzii kuhusu zamani, anazungumzia kuhusu sasa.
hivi.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, nyinyi mliokuwa mbali hapo mwanzo, mumeletwa karibu kwa damu yake Kristo.
katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Haleluya!
Amen.
Wakati Yesu alikufa msalabani pale, aliwaleta watu wa mataifa karibu, akaleta Wayahudi wote wakaunganishwa kwa mwili wa Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ukaitwa mwana.
Amen.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe sema mimi ni mwana wa Mungu. Mstari wa 14.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Kwa maana yeye ndiye amani. So kama unatafuta amani, ni nani amani? Hebu sikiza, Yesu apeani amani, yeye ndiye amani.
Amen.
Kenya haistahili BBI ili ipate amani. Kristo ndiye amani It is simple as that.
yetu.
Wakati watu wanataka kutafuta amani zao, hizo amani zao hakuna wakati zitafanya kazi. Amani ambayo tunayo tunaweza pata ya permanent ni Kristo. It is simple as that. Hatuhitaji kuweka makeup nyingi duniani. No. Na chumvi na nini na sukari. It is simple and direct. Hebu rudia aya. Lakini sasa,
Lakini sasa katika Kristo Yesu,
katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo mwanzo mumeletwa karibu kwa damu yake Kristo.
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye
Kwa maana yeye Kristo ndiye amani.
ndiye amani yetu.
Yetu.
Ama inasema kwa maana Kristo anapeana amani. Inasema yeye ndiye So ukitaka amani, ingia ndani ya Kristo.
amani yetu.
Haleluya. Hata ndoa ambayo haina amani inahitaji tu Kristo waingie ndani. Hawatawahi korofana. Ukiingia ndani ya Kristo, nyote muingie ndani. Huko hakuna shida, ni amani. Haleluya. Nena amani. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena amani. Damu ya Yesu peke yake, hiyo unapoingia ndiko kuna amani tele. So katika msalaba, wakati Yesu alipokufa, tunaona kwamba siri iliyofichuliwa msalabani kuhusu neema ya Kristo, kuhusu kufa kwa Kristo, ni kuhusu amani aliyotupatia sisi wote, watu wa mataifa na Wayahudi. Haleluya. Endelea msomaji.
Kwa maana yeye
Kwa maana yeye Kristo ndiye amani yetu,
ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote
aliyetufanya aliyetufanya
sisi sote sisi sote tuliokuwa wawili wawili kuwa mmoja.
tuliokuwa Wakati Biblia inaposema, hata kuanzia kitabu cha Mwanzo, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Hii itabidi niguse tu kidogo, lakini nitakuja kuwapatia ufunuo kwa ndani. Hata wakati unaposoma kitabu cha Mwanzo 1:2 inasema ya kwamba hao wawili wakawa
kitu kimoja.
Mwili mmoja.
Hiyo ilikuwa ni picha katika shadow, kivuli ya kuhusu muumini ambaye anayemwamini Kristo wanaunganishwa kuwa kitu kimoja.
Amen.
Na ndio maana yake ukienda pale haisemi ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Haisemi ya kwamba mke ataacha mume aje, inasema mume ataacha. Si kama ushawahi soma haya ukaelewa? Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 2. Kitabu cha Mwanzo 2. I think ni mstari wa 20 ama ni 22. Mwanzo 2, kitabu cha Mwanzo 2:24. 2:24 nisomee.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake,
Kwa hiyo mwanamume
mwacha baba yake.
Ni mwanaume ama ni mwanamke?
Mwanaume.
Nataka upate ufunuo. Katika kitabu cha Efeso 2 inasema ya kwamba wawili wataunganishwa wawe Haleluya.
mmoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaacha mwingine?
Mwanaume.
Mwanaume ndiye anaacha. Alafu
anaacha baba na mama yake, naye ataambatana na mkewe.
Ataacha mama na baba yake, ataambatana na So ni nani anayeacha?
mkewe.
Mwanaume.
Njoo kwa wakati wa sasa ni nani anaacha?
Mwanamume.
Ndio nina hapana.
Mwanamke.
Nani huacha saa hii?
Mwanamke.
Si mwanamke ndiye huacha? Wahindi tu, I think Wahindi tu ndio hufanya hivyo, lakini sijui kama ni kweli, kwa sababu sijawahi enda huko. Lakini kwa sababu hii aya ilikuwa inazungumzia Yesu na kanisa katika fiche, ndio maana yake inaitwa siri. Haleluya. Ndio maana yake inaitwa nini? Inaitwa nini? Ilikuwa Musa alipokuwa anaona, aliona Kristo ataacha Baba enzini, akuja hapa duniani aambatane na kanisa lake.
Amen.
Umepata kitu? Nitarudia. Nitarudia ili tuko darasani. Haleluya.
Amen.
Wakati maandiko inasema ya kwamba therefore shall a man leave his father, anazungumzia kuhusu Kristo atakayeacha mbingu akuje awe mwanadamu ili awalete kanisa karibu na yeye, ili wote wawili Kristo na kanisa wawe kitu kimoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hii aya tunaitumia katika mwilini. Hii aya tunaitumianga mwilini. Utapata watu wanasema ya kwamba watu wengi wakioana hii aya ndio husomwa, lakini hawajawahi pata ufunuo ya kwamba hapa si mwanamke anaacha, ni mume anaacha. Kwa sababu mume kuacha ni Yesu ataacha enzi. Kitabu cha Wafilipi 2 unaweza kuandika pale mstari wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, 7 mpaka 8. Inasema ya kwamba Yesu aliacha enzi, akaona hiyo si kitu ya kufanana nacho.
Amen.
Akashuka hapa duniani, akaja akatangamana na wanadamu ili awakomboe wanadamu, akomboe kanisa lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So kanisa lake na yeye Kristo wanaitwa moja, mwili mmoja. Na ndio maana nimekuambia hauwezi kuachwa na Kristo, kwa sababu ni kama vile Paulo aliona watu wa Korintho hawaelewi. Watu wa Korintho walikuwa na shida sana mpaka Paulo akaenda katika mwili. Akamwambia sasa leo nataka niwafundishe na mwili. Akamwambia jicho likiumia, pua. Mnakumbuka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Paulo alienda mpaka kwa mwili. Sasa akamwambia hapa ufunuo sasa lazima nifundishe na mwili. Akamwambia kama vile jicho likiumia, pua linaumia. Kama vile mkono hauwezi kusema mimi siwezi enda mpaka mkono ule mwingine. Unanielewa? Alikuwa anawafundisha umoja ulioko ndani ya Kristo. Na akimaliza pale akasema ya kwamba Yesu ndiye kichwa. So mtu yeyote ambaye ako chini ya mwili, miguu, viatu, nini, nini zote ziko chini ya nini? Ya kichwa. Ndio maana yake akakuja kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 akawaambia kwamba kama vile Kristo ni kichwa cha mume. Sasa nataka nikulete karibu. Nataka kutolea ufunuo kutoka pale nyuma nikulete karibu. Kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa, hivyo ndivyo mume ni kichwa cha, umenielewa? Na wakati alipokuwa anasema ya kwamba mwanamume asinyolewe, haikuwa anamaanisha asinyoe nywele. Ilikuwa inamaanisha asikae bila Kristo. Haleluya.
Amen.
Nimekuleta karibu. Kwa sababu mwanaume ambaye hana Kristo hana kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaenda vizuri, najua kuna maswali itakuja, lakini itabidi tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11. Ndio tupate huo ufunuo kwa njia iliyo halisi kidogo. Tukisoma tutaelewa zaidi. Ni Wakorintho wa kwanza 11, si ndio? Hii aya ndio watu wengi ambao wanafunga vitambaa huwa wanatumia. Wamama, wazee wa kunyoa na misinterpretation ya wamama kuvaa vitambaa, wazee kuvaa kutovaa kofia inatokanga hapa. Kwa hii aya tunataka kusema. Anzia mstari wa ngapi? Ha? Anzia 3. Hebu sikiza.
Lakini nataka
Lakini nataka
mjue ya kuwa
mjue ya kwamba
kichwa cha kila mwanamume
kichwa cha kila mwanamume So kwa hivyo mwanamume akiwa hana Kristo hana kichwa.
ni Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa?
Nimekwambia nataka nikulete karibu ndio uelewe umoja, kwa nini anasema kwamba tumeunganishwa pamoja na Kristo. Rudia.
Lakini nataka muelewe, mjue ya kuwa
Unasikia anatumia jina gani? Nataka mjue, kwa sababu walikuwa
wajui ya kuwa kichwa cha kila mwanamume
ya kwamba kichwa cha kila, sio yule tu ambaye ameokoka, bali kichwa cha kila mwanaume. Kama wewe uko hapa na ni mwanaume, halo, endelea.
Ni Kristo,
Ni Kristo.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni Umeona hiyo vile hiyo nini vile inaenda?
Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu,
Kila mwanamume asalipo ama anapohutubu,
naye amefunikwa kichwa.
Naye amefunikwa So kufunikwa kichwa ni kuwa na ni kukosa.
kichwa.
Sijui kama umeelewa. Kichwa, mwanaume ambaye hana kichwa, hana Kristo, hana. So mtu ambaye hana Kristo hana kichwa. Kama hauna kichwa, kimefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kimefanya nini? Endelea.
Anaaibisha kichwa chake.
Anaaibisha kichwa
chake.
Kwa sababu kichwa chake ni nani?
Ni Kristo.
From the beginning tuliona kichwa cha mwanaume ni nani?
Ni Kristo.
So kichwa chake sio hiki. Haleluya, watoto wa Mungu. Kichwa anachokizungumzia si hiki ya kunyoa. Ni Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Bali kila mwanamke
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa kichwa.
bila kufunika So kichwa ya mwanamke ni gani?
Mwanamume.
Lakini kile unaambiwa ufunike ni gani? Ni hiki cha kuonekana. So wewe unapaswa kufunika kichwa cha nani? Mwanamke mzuri, Proverbs, hujenga nyumba. Kujenga nyumba yako kama mwanamke ni kufanya nini? Kufunikwa kichwa cha nani? Cha mmeo. Kichwa cha mmeo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa? So wewe kufunika kichwa cha mmeo ni kufanya nini? Kuwa na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Yuaibisha kichwa chake. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Kwa maana ni kwa sababu ni sawasawa na yule aliye
Nyolewa.
sawasawa, ni sawasawa na yule alifanya nini?
Aliyenyolewa.
Kunyolewa ni kufanya nini?
Kutokuwa na Kristo.
Asante. Hebu tuone katika asili sasa. Sasa ameingia katika asili ili waelewe ufunuo wa kichwa ni nini. Amewaleta katika, hebu tusikie katika asili anawaambia nini?
Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe.
Umesikia? Part A alizungumzia ufunuo wa kanisa. Part B ameingia katika natural, kichwa ya kawaida. Umeelewa?
Amen.
Kwa sababu waelewe ufunuo wa kichwa ambao ni Kristo, amewaleta sasa karibu kile wanaweza elewa kuhusu kichwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa? Hebu turudi katika conclusion. Endelea.
Kwa maana kweli
Kweli
haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa,
haimpasi mwanamume kufunika kichwa.
kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu
Kwa sababu kichwa chake ni utukufu wa nani?
wa Mungu.
Endelea. Kichwa chake mwanaume ni nani?
Amerudi katika ufunuo. Ukisoma ile Biblia hiyo haya lazima uone akirudi katika mfano, kama vile mimi nawapatia mfano, na akirudi kufunua ufunuo. Endelea.
Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
Lakini mwanamke Ni utukufu wa Endelea.
Mwanamume.
Maana mwanamume hakutoka katika
Umesikia sasa, amerudi katika natural. Kwa sababu